Na mpenzi msikilizaji, karibu tena tuendelee na simulizi yetu inaitwa Pito Langu, ambapo ni sehemu ya 9 hii, ila tutaanzia sehemu ya mwisho katika sehemu ya 8 ili tuweze kwenda sawa na sehemu hii ya 9. Ngoja tu nimrudishie mwenyewe, nilijisemea kimoyomoyo, nikaanza kuibonyeza bonyeza kwa kubahatisha, maana haikuwa na namba au neno la siri lolote. Nikabahatisha na kuingia kwenye menu ambayo ya namba ambazo zilikuwa zimepigwa. Lakini cha ajabu nikakutana na namba yangu ipo kwenye listi ya simu alizokuwa anazipiga yule jamaa. Nilibaki nimekodoa macho nikitazama kwa makini ile namba niliyoikuta kwenye ile simu ya yule kaka. Wala sikukosea, ilikuwa ni yangu kabisa. Nikajaribu kuipiga namba yangu kupitia ile simu ya yule kaka, nikagundua kuwa ni kweli ni ya kwangu, maana simu yangu ni kweli inaita. Huyu kaka ananifahamu? Mbona sasa ana namba yangu na mbona mimi simfahamu? Nilijiuliza mwenyewe nikijikuna kichwa na kisha nikijaribu kupiga simu kwa namba aliyosave jina my love. Ikaita kwa sekunde kadhaa na kisha ikapokelewa. Hello baby, sauti ya kike nilisikia. Hello, unaongea na nani samahani? Niliuliza. Oh, unaona huyo Oscar ameamua kukupa simu ili unikejeli vizuri au sio? Hapana dada, mimi naitwa Uitwe Catherine, uitwe Ashura, mimi hainihusu. Mwambie huyo Oscar hapo alichofanya nampongeza sana. Nimefurahi kukusikia mwanamke mwenzangu, lakini chunga sana. Siku tukionana uso kwa uso nitakufanyia kitu kibaya sana. Dada, nisikilize kwanza. Nikusikilize nini wewe? Mwanadada huyo alinijibu na kunikatia simu akihisi mimi ni mchepuko wa mpenzi wake au mume huyo, kumbe maskini niliokota simu tu na wala sina mahusiano yoyote na yule kaka na wala simjui. Nilivuta pumzi na kutafuta namba nyingine, kisha nikapiga kwenye namba nyingine aliyoisave my mother. Ikaita mpaka ikakata bila kupokelewa. Nikapiga tena ila haikupokelewa. Nikapiga mara tatu ndipo ikapokelewa na mama aliyeonekana ni mtu mzima. Hello Oscar mwanangu, mama huyo aliitika. Shikamoo. Nilimsalimia mama huyo akiwa ametulia kimya kwa sekunde kadhaa aliposikia sauti ya kike, nadhani alikuwa akiitazama vizuri simu, huku akishangaa namba inayopiga ni ya mtoto wake lakini sauti ni ya kiume. Nani, mko wangu nini? Aliuliza. Hapana, naitwa Catherine. Wa wapi? Mbona unatumia simu ya Oscar mwanangu? Nimeiokota tu mahali ndo nimekuta ile jina la my mother kwenye simu yake ndo nikaipiga. Asante sana jamani binti yangu. Tena Oscar mwenyewe huyu hapa anaingia nyumbani saa hizi. Oscar, shika simu yako. Mama huyu alimkabidhi simu hiyo kijana wake. Halo? Halo, habari yako Oscar? Salama, naongea na nani mwenzangu? Naitwa Catherine, nimeiokota simu yako kwenye kapu langu, nakumbuka tulikutana dukani leo. Oh, ndio ule dada alinisaidia mfuko, kumbe du. Sasa simu yangu ikaingiaje kwenye kapu lako? Au ndo nilipoinama pale? Inawezekana. Asante sana dada yangu. Maana nilikuwa nawaza hapa pa kuipata, kuna kipindi nimeipiga simu yangu kwa namba nyingine nikaambiwa inatumika. Sawa basi, ninao mimi, ipo salama kabisa. Nashukuru. Unaishi wapi niifuate? Taa ule ule wa lile duka tulilokutana. Nilijibu nikimwelekeza. Sawa dada, tutawasiliana kwa namba hii hii. Lakini nitaifuata kesho tu, maana ninakwenda msibani na ninahisi nitachelewa maana muda utakuwa umeenda sana. Alinijibu Oscar. Sawa, karibu. Nikakata simu na kutoka chumbani taratibu kuelekea sebleni. Nilipotoka sebleni nilikutana na dada Tina ambaye alikuwa anaelekea chumbani kwake akiwa ametoka kuoga bafuni. Catherine, aliniita. Abe dada, nani aliyesafisha bafuni na chooni leo kule? Aliniuliza huku nikiwa sielewi kusudi la hilo swali lake. Ilikuwa ni kunikosoa ama kunisifia, maana kiukweli ni mimi niliyefanya usafi huko bafuni na chooni. Huyo huyo Catherine ndo aliyepiga deki na kupasafisha kote bafuni na chooni. Asia aliropoka akamjibu dada Tina kabla mimi niliyeulizwa sijajibu, ili kama ni bomu atakalolilipua dada Tina basi linilipukia na kunisambaratisha vipande vipande. Basi ndo maana kumetakata sana. Nimeshangaa sana leo. Asia huyo huyo ninayemjua mimi, anayelipualipua kazi zake leo hii apangarishe vile kama palipong'aa leo, hapana. Dada Tina aliongea na kuendelea na safari yake huku Asia akiwa ameduaa. Limemshuka shu, maana alichokitarajia labda nitasemwa na kusimangwa hakikuwa hivyo. Badala yake nilisifiwa na mwanamama huyo. Asia akanikata tu jicho bila hata kunisemesha chochote, akinibidulia mdomo wake na kuondoka taratibu. Nikatikisa tu kichwa changu na kuendelea na shughuli zangu kama kawaida. Usiku uliingia na hatimaye tulikusanyika mezani kwa ajili ya kula. Mimi, Asia, dada Tina na mumewe, huku wawili hao wakiongea na Asia akiwa ananitazama kwa jicho la husda. Walipomaliza kula, Mtu huyo na mumewe wakatoka na kwenda chumbani kwao, mimi na Asia tukabaki. Asia akiendelea kutazama tamthilia kwenye televisheni kama kawaida yake, nami nikaenda jikoni na kuanza kuviosha vyombo nikiwa sipendi kulaza vyombo vikiwa vichafu bila sababu ya msingi. Asia alitoka sebleni na kunifuata jikoni, akasimama mlangoni na kuanza kuniangalia akiwa amejishika kiuno. Na kuona mfanyakazi bora, aliniambia. Kwa nini? Sasa hivyo vyombo vichache kuna ulazima wa kuviosha saa hizi au ndo uonekane na wewe unafanya kazi sana? Tangu usifiwe na dada muda ule ndo unajiona kila kitu humu ndani eh? Wala sina maana hiyo, nilimjibu Asia ambaye alisonya. Catherine. Mara dada Tina akaja jikoni. Abe dada. Nikasimama na kumsikiliza. Unaosha vyombo saa hizi? Si ungeenda kupumzika tu uoshe asubuhi? Hamna dada, ni vichache tu, havina sababu ya kulala. Lete tu nioshe Catherine, si nilikwambia nakuja kuviosha jamani, mbona una haraka? Asia aliongea akinitoa kwenye vyombo hivyo nilivyoanza kuviosha, akijifanya kama naye alitaka kuviosha. Ilibidi tu nimpishe aendelee kujikosha. Sasa nilikuwa nasemaje? Leo utalala chumbani kwa mtoto wangu Gladness ambaye haji likizo mpaka mwisho wa mwaka. Chumba chake kitakuwa chako mpaka atakaporudi kutoka shuleni, sawa? Dada Tina aliniambia. Dada jamani, mbona ninapolala na Asia panatosha? Panatosha tu dada Tina, hakuna haja ya kumpa chumba cha watoto. Asia aliongea kinafiki, lakini nilijua tu jambo hilo la kuhama mimi chumbani mwake kimoyomoyo alilifurahia. Hakuna haja ya kubanana banana wakati vyumba vipo na havitumiwi. Sawa dada, asante, nilimjibu dada huyu ambaye akatoka na kutuacha mimi na Asia jikoni. Eti mbona tunatosha? Unataka tuendelee kubanana banana tu? Sijui upoje. Chukua na vyombo yako umalizie kuosha. Yaani kama hujielewi vile. Nisijinafasi mimi chumbani kwangu kisa mtu fulani. Ka! Asia aliongea akasonya, nikabaki nikimtazama tu. Nilitikisa kichwa tu kwa kumsikitikia, kisha nikaendelea kuosha vyombo. Nilipomaliza nilioga na kuingia chumbani kwangu kwenye chumba kipya kulala. Nilisali kwa dakika mbili na kupanda kitandani taratibu. Usingizi ukiwa umenielemea machoni nikadondoka mazima. Ghafla nilimwona nyoka akipanda kitandani taratibu na mrefu, nikashtuka na kutaka kumtoa, lakini kumbe mikono yangu ilikuwa imefungwa kamba. Nyoka! Nyoka toka! Nilibaki nikimfukuza nyoka huyo aliyekuwa ananitambaa kwenye kiuno mpaka mapajani, nikafurukuta, lakini nilishindwa kumtoa kwa sababu ya kufungwa mikono na niliogopa sana. Nyoka! Nilipiga mayowe na kujikuta nashtuka usingizini. Kumbe ilikuwa ni ndoto, lakini nikashtuka zaidi nilipomkuta baba mwenye nyumba, mume wa dada Tina, akiwa amekaa kitandani kwangu, mkono wake ukinipapasa kiunoni, naye akashtuka. Nilishtuka kumuona mzee huyu akiwa tumbo wazi na kibukta chake tu, akiwa amekaa pembeni ya kitanda changu na mkono wake ukiwa kiunoni mwangu, nikaukamata na kuutupia pembeni. Kulikoni tena we mzee? Nilimuuliza huku nikikaa kitako na kumtazama vizuri. Catherine, usiwe na hofu. Mimi wala sijaja kwa ubaya. Nimekuja tu ili unipe kitu kidogo nami nijisikie vizuri. Na wewe utaishi vizuri sana ndani ya nyumba hii. Kila unachokitaka utakipata. Mzee huyu aliniambia huku akinichekea chekea. Mzee, nakuheshimu sana ujue. Haina shida, sote sisi ni watu wazima. Ni swala la kuzungumza tu jamani. Kuzungumza nini? Ah, bwana Catherine, hujanielewa tu binti mrembo kama wewe. Aliniambia akitaka kunishika begani, lakini nikamkwepa. Niache, usiniguse, toka chumbani mwangu. Ah bwana, taratibu, mimi nimekupenda sana wewe binti. Ulivyomdanganya Asia vipi haitoshi? Unafikiri na mimi ni mwepesi kiasi hicho cha kudanganya danganya kirahisi rahisi? Hapana, kwani wewe hujachoka maisha ya kuishi ya hasara hasara? Huna hata pesa mrembo kama wewe mpaka usubirie mwisho wa mwezi kweli? Hainiingia akilini, ndio maana watu kama sisi tupo kwa ajili ya kukusaidia. Sina haja ya msaada wako wowote. Nitakacholipa ndo hicho nitakachokitumia. Anayekulipa nani? Si mimi au? Uwe wewe au mkeo, mimi hainihusu. Kinachonihusu ni kwamba nitakula pesa ya jasho langu na sio vinginevyo. Utakufa maskini hivyo hivyo, maana unapishana na bahati za waziwazi. Wacha nife tu hivyo hivyo maskini, lakini sio kulala na wewe. Nilimjibu akanitazama kwa macho makali. Ungejiona jinsi ulivyo. Hata niweje mzee, hapa upati kitu ng'o, toka chumbani. Nilimjibu nikiinuka kitandani na kukaa kitako. Mzee huyo alipoona naongea kwa kumaanisha, akainuka taratibu, maana niliongea kwa sauti, kisha akatoka chumbani kwangu kwa machale. Nikabaki nimeshusha pumzi ndefu pale kitandani. Nilijigeuza upande wa pili na kuanza kutafuta usingizi upya. Kulikucha asubuhi na mapema, nikaamka majira ya saa 11:30 alfajiri na kutoka kwenda sebleni.
ambapo nilikuta hakuna yeyote aliyekuwa amekwisha amka. Nikaanza usafi wa nyumba nzima, kufagia na kudeki na kukunguta vumbi masofa. Kisha nikatoa buibui kwenye kila kona ya kuta za nyumba hiyo. Wakati nikiendelea, dada Tina alinikuta wakati nikiendelea na usafi. Za asubuhi, alinisalimia. Salama, shikamoo dada. Marahaba, umeamka saa ngapi? Saa 11:30. Nilimjibu dada, akanitazama kwa sekunde kadhaa kisha akatikisa kichwa na kuendelea na safari yake. Mpaka mida ya saa 1 hivi kasoro asubuhi ndipo Asia aliamka na kukuta karibia kila kazi nimeshafanya tayari. Akakosa cha kufanya na kuzugazuga kuandaa chai ambayo niliacha wakinywa majira ya saa 2 hivi. Mimi sikunywa, nikatoka taratibu kuelekea barabarani mahali ambapo tulikubaliana kukutana na yule kijana Oscar nimpatie simu yake. Nilipofika barabarani sikumkuta. Akapiga simu na kuniambia ameniona nigeuke nyuma. Nami nikageuka nyuma na kumuona akiwa kwenye mgahawa mmoja hivi. Nafikiri alinijua aliponiona nikiwa natembea tembea. Nami nilimkumbuka na uzuri alinipungia mkono. Habari yako? Alinisalimia. Safi, za kwako? Njema, karibu ukae. Hapana, mimi sikai, nina kazi nyingi nyumbani. Mzigo wako huu hapa. Nilitoa simu yake na kumuonyesha. Asante sana, lakini naomba ukae walau upate na wewe supu kidogo kama shukrani yangu. Asante kaka yangu, sijali, nimesha kunywa chai. Acha uoga, kunywa tu supu, ni jambo dogo. Mhudumu, hebu bakuli moja la supu ya kongoro na chapati na soda. Aliniagizia papo hapo kwa mdada mhudumu aliyekuwa anakatiza pembeni, huku yeye akiwa tayari anapata supu. Nikaona sio mbaya kumkubalia, maana hata kaudenda kidogo kalitaka kunitoka na alishanisogezea kiti. Nikakaa kitako na kuletewa supu nzito kwa chapati mbili na kuulizwa soda niliyokuwa naitaka nikaletewa. Asante, nilimshukuru nikaanza kunywa. Jali, ndo umesema unaitwa nani vile nimesahau? Catherine. Oh, mimi naitwa Oscar. Nakumbuka jina lako, nilimjibu huku nikiendelea kula kwenye baa hiyo ambayo kwa upande wa pili kulikuwa na nyumba ya wageni. Mara wakati akila, ghafla akatulia tuli akitizama pembeni. Vero, aliita. Nikatamani kujua ndiye nani. Nikageuka kutazama anayemwangalia, nikaona ni mdada mmoja mrembo akiwa ameshika kiuno na mpenzi wake. Nikageuka kutazama anayemwangalia, nikaona ni mdada mmoja mrembo akiwa ameshikwa kiuno na mpenzi wake wakikaa kimahaba, ikionekana wametoka upande wa pili wa nyumba hiyo ya wageni, yaani walilala hapo. Ndo nani? Nilimuuliza. Wakati huo huo yule dada akageuka na kutuona akashtuka sana. Mchumba wangu, alinijibu akiinuka muda huo na kuwafuata pale, nami nikatulia tu nisiingilie chochote. Oscar alipofika alisimama akiwatazama tu wawili hao, yaani mchumba wake Vero na yule jamaa. Mhudumu, tunahitaji supu na chapati tatu tatu, jamaa alimwagiza Oscar akijua ni mhudumu. Oscar kwa hasira akamkunja shati yule jamaa. Oscar, please muache. Vero alipiga mayowe, kila mtu akageuka kutazama kinachoendelea. Bro, vipi, mbona unanikunja? Jamaa alilalamika huku akiinuka. Vero, huyu ni nani? Aliuliza Oscar kwa hasira. Ni na yule mwanamke pale ni nani? Nijibu. Vero alishikwa na kigugumizi akibadili mada na kutafuta sababu ya kujitetea. Watu wote waligeuka macho yao wakanigeukia mimi huku wakiniingiza kwenye huo ugomvi usionihusu. Nilibaki nimeduaa tu nilipoingizwa kwenye ugomvi huo usionihusu, watu wakinitazama tu. Huyo mwanamke na wewe ni nani? Unajiona mtakatifu sana eh? Mwanadada huyo aitwaye Vero alimuuliza Oscar. Huyo sio mpenzi wangu, ni mdada tu na wala simfahamu, aliokota simu yangu na leo ameniletea. Usitafute sababu ya kuufunika uovu wako Vero. Oscar aliongea akihema kwa hasira huku akiwa amemkunja yule jamaa aliyemkuta na mpenziwe huyo. Bro, sikujui unijui, naomba niache. Jamaa alimwambia Oscar akamwambia, sorry baby kwa kinachotokea. Vero alimwambia yule jamaa. Huyu ni nani kwani? Jamaa alimuuliza. Ni ex-boyfriend wangu wa zamani niliyekusimuliaga, yule anaitwa Oscar. Vero, mimi ni ex-boyfriend wako leo sio? Oscar alijibu akinyanyua mkono kutaka kumzaba kibao mwanadada huyo, lakini uzuri nilikuwa nimeshafika nikamuhai na kumdaka mkono. Thubutu, nipige uone. Vero naye aliongea kwa jazba. Ole wako mpige mpenzi wangu, utanitambua. Jamaa huyo aliyeonekana mdogo kuliko Oscar alimkoromea, lakini akiwa na wasiwasi, maana Oscar alikuwa amepanda hewani kidogo, hivyo alikuwa akiogopa kupigwa. Wewe huwezi kunifanya chochote kile, na bahati yako ningekuumiza, lakini hata nikikuumiza haitusaidia, maana hauhusiki na chochote, Oscar alimjibu. Tuondoke baby, hapa hapatufai tena, Vero alimwambia mtu wake huyo akimshika mkono wakiondoka.
Oscar akabaki akihema kwa hasira huku kijasho chembamba kikimtoka. Wakati huo meneja wa baa hiyo alikuja kujua kulikoni baada ya kuambiwa kuhusu tukio hilo. Tulizungumza naye. Uzuri ni kwamba hakukufanyika uharibifu wowote, ila tukamlipa fidia tu kidogo ya kumfukuzishia wateja wake wawili hao, na maanisha Vero na jamaa yake. Kisha tulirejea kwenye meza yetu na taratibu tukakaa, lakini Oscar akiwa amejinamia muda wote akiwa amejishika kichwa tu akijisikitikia mwenyewe. Kaka wa watu huyu nikamshuhudia pamoja na mwili wake mkubwa na ngangari akionekana ni mtu wa mazoezi na maanisha gym. Nilimuona machozi yakimtiririka mashavuni. Pole sana Oscar, nilimwambia huku nikimpa leso yangu ajifutie machozi. Asante sana, lakini kuna swali moja huwa najiulizaga sana. Wanawake mpewe nini ili mfurahi na mridhike? Mpewe nini hasa? Eti Catherine aliongea kwa kwikwi ya kilio. Hamna, upendo tu wa kweli. Sasa mbona kama ni upendo wangu wote nimempa? Alichokitaka kwangu chochote nimempa. Kilichokuwa ndani ya uwezo wangu. Sasa ni nini hasa alichotaka? Au gari kama la yule jamaa? Oscar aliongea kwa uchungu. Maana ni kweli yule jamaa na Vero waliondoka na gari fulani dogo aina ya Toyota IST, ikionekana dhahiri ni la yule jamaa. Sio wanawake wote hao, ni wachache tu wenye tamaa, lakini wenye upendo wa kweli pia wapo. Hapana Catherine, siamini kama wenye mapenzi ya kweli bado wapo kwenye hii dunia, siamini. Kwa upendo niliomuonyesha yule dada, sidhani kama anastahili haya yote anayonifanyia, sidhani kabisa. Pole sana jamani. Asante, sijisikia hata kula hapa. Naomba tu niende zangu. Asante sana Catherine kwa kuniletea simu yangu. Mungu akubariki sana. Usijali, nilimjibu nikatabasamu. Akainuka nami sikuona sababu ya kuendelea kukaa pale peke yangu, ingawa supu hatukunywa sana. Nikaondoka naye tukaachana mbele kwa mbele. Nilipofika nyumbani nilikuta dada Tina ametulia tuli akiwa anatazama television, na wakati huo huo Asia alikuwa jikoni akiandaa mboga ya kula mchana. Ulikuwa wapi Catherine? Mbona umechelewa sana? Dada Tina aliniuliza. Nilikuwa huko barabarani, kuna mtu niliokota simu yake ndo nilimrudishia. Kuwa makini mjini hapa, wengine matapeli. Kuwa makini na watu usiowajua. Sawa dada, nipo makini, nilimjibu dada Tina, kisha nikapitiliza moja kwa moja mpaka jikoni na nikamkuta Asia akiandaa mboga. Kwa hiyo ndo umeamua ukakae huko uniachie kazi peke yangu sio? Alilalamika Asia. Mbona kazi nyingi nimeshazifanya Asia, sasa kazi ya kupika tu ndo unalalamika hivyo? Wacha we, ushakuwa mwenyeji sasa na maneno yanakutoka tu. Hayo ni mawazo yako tu Asia, nilimjibu na kuelekea moja kwa moja mpaka chumbani kwangu. Nilipofika nikakaa kitandani na kisha nikaona kwanza nimtumie message yule kijana Oscar, nijue anaendeleaje, isije kuwa amechukua maamuzi mabaya ambayo yatamgharimu. Umefika salama kaka? Nilimuuliza. Ndio Catherine, nashukuru kwa kujali, alinijibu baada ya dakika kama 3 hivi. Usijali, haya nilitaka tu kujua hali yako. Usiwaze sana, usije ukafanya maamuzi mabaya ambayo utakuja kujutia na utakuwa umeshachelewa sana. Sijali, nitazingatia hayo. Wewe je, ulifika salama? Ndiyo, nimefika salama. Nashukuru kusikia hivyo. Haya, siku njema. Na wewe pia Catherine, alijibu. Nikaitupia simu yangu pembeni na kujinyoosha chali kitandani, lakini kabla sijasinzia sinzia mlango wangu ukagongwa. Nikainuka na kwenda kuufungua na kukutana na Asia. Kuna mgeni wako nje bosi, aliniambia. Mimi bosi? Tangu lini Asia? Si unalala saa hizi kuonyesha una raha sana humu ndani, wewe ndo mwajiri. Niliguna tu nikamtazama mfanyakazi mwenzangu huyu ambaye alikuwa akipata shida kwa ajili yangu kuliko hata bosi mwenyewe, yani dada Tina aliyeniajiri. Nikaenda na kufungua mlango wa barazani nikakutana na Dickson mtoto wa mama Pamela nje akiwa amesimama akinisubiri. Catherine, aliniita. Karibu, nikusaidie nini? Kuna kitu nimekuja kukuuliza kama hutojali. Sawa, niulize tu. Uliwahi kuona kitu chochote kuhusu bibi yangu yule nyumbani? Kivipi? Sijakuelewa Dickson. Yaani wakati unakaa pale nyumbani umewahi kuona mambo yoyote tofauti kuhusu bibi yangu yule? Hapana, sijawahi. Kulikoni? Nilimuuliza, lakini nikawa namficha kwanza ili nijue kwa nini ananiuliza kuhusu bibi yake huyo. Kwa sababu jana nimeota ndoto mbaya sana. Na kwenye ndoto nimemwona bibi yangu Mpenzi msikilizaji, hii ndio sehemu ya 9 ya simulizi yetu hii inayojulikana kwa jina la Pito Langu. Tafadhali endelea kuwa nami hapa Simulizi Mix Channel ili kuweza kupata sehemu ya 10. Pia usisite kusubscribe. Asante.